Sema hivyo mbingu zinafunguka kwa ajili yako. Mwambie tena. Mungu ataonyesha ukuu wake kwa sababu unamwambia ni kweli yeye ni mkuu. Kwa kweli Bwana wewe ni oh, ni kweli Bwana mkuu. Hebu mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako, mwambie Mungu asante kwa kunipa hii neema tena. Shukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Shukuru tu Mungu. Paza sauti yako ya shukrani kwa Bwana. Ndio. Usikubali kupitwa na kila dakika. Hebu ihamishe akili yako kwenye matatizo na changamoto ya vyombo. Jifanye kama uko peke yako chumbani. Ndio, paza tu sauti yako kwa Mungu. Ndio. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Mungu asante. Ndio. Natamani kusikia sauti za watu wanaomshukuru Mungu. Tumeshakaa muda mrefu sana bila kusikia chochote. Hebu sasa hivi mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Unaposhukuru kuna kitu Mungu anakiachilia kwa ajili yako. Mwambie Mungu asante kwa uaminifu wako. Asante kwa upendo wako na huruma yako. Asante kwa kunipa neema tena jioni ya leo katika siku hii ya pili ya maombi haya na mfululizo wa kempu hii ambayo Mungu ametupa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake. Saa hii ni muda ambao tunashukuru. Mwambie asante Mungu. Ndio. Shukuru tu, shukuru tu, shukuru tu, shukuru tu. Yes Lord. Ndio Bwana. Tunakushukuru Mungu, tunakupenda Mungu. Asante kwa uaminifu wako na huruma yako Bwana. Asante kwa ukuu wako na mamlaka yako. Asante kwa uweza wako na nguvu zako. Pokea heshima zote Bwana. Pokea shukrani za mioyo yetu. Mungu unayeishi na kumiliki milele. Jesus. Yes Lord. Ndio Bwana. Naomba ukae kwenye uwepo wa Mungu. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Yes Lord. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu. Unaweza ukaongeza sauti tena. Jinsi wewe ulivyo, oh, roho yangu, roho, jinsi wewe, jinsi wewe, nikitembea, nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima nayo milima hupendeza macho sana, upepo na unafurahi, roho yangu, roho, jinsi wewe, jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu, jinsi wewe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Wale waliojitoa kwa ajili ya Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wako tayari kwa safari ya kwenda mbinguni, Bwana asifiwe. Wale ambao wanajua baada ya kambi hii watatoka tofauti, Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wameanza kubadilika kuanzia sasa hivi, nataka kuwasikia hao tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa kutupa neema tena jioni ya leo.
Na Mungu ni mwaminifu sana. Amen. Kukuleta hapa sio kwa bahati mbaya. Mungu analo jambo kwa ajili yako. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu, kawa asubuhi kawa jioni, hatimaye matangazo yote tumekuja na tumekutana. Bwana asifiwe. Na tumepata kidogo changamoto ya vyombo, ila ni kawaida ya adui kufanya jambo lake fulani. Lakini nikwambie ukweli ni kwamba kwa maombi yaliyofanyika hapa na neno lililopita pale asubuhi mpaka pale mchana, shetani mwenyewe anashangaa, hivi imekuwaje yani? Nimejaribu kuzuia lakini watu wamefunguliwa. Yaani huko kuzimu wanashangaa sasa. Kwa vyovyote vile kilichokusudiwa kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa nataka kila mmoja wetu tusipoteze tena muda wa kufikiri kuhusu vyombo. Yaani tuondoe hayo mawazo na perception. Viwepo visiwepo, sisi tutaweka pulpit hapo katikati, tutazungumza na nyinyi huko hata kama hakuna vyombo. Yaani tuondoe mawazo kabisa, alafu ondoa ile stress uliyoipata ya kukaa idle, hakuna kinachoendelea, hebu iondoe. Umeelewa? Nyanyua mkono wako kwa Bwana. Funika macho yako, sema Bwana Yesu, niko tayari. Sema Bwana Yesu, niko tayari kwa hii neema ya siku ya leo. Siko tayari kuzuiliwa na chochote katika jina la Yesu. Mapenzi yako ya Bwana, yale yaliyokusudiwa kwa ajili ya hii ibada, kwa ajili ya kikao hiki, Mungu wa rehema, ninataka niyapate. Chochote kilichozuia hakitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema Roho Mtakatifu wa Bwana, naomba utulivu ndani yangu, naomba unisikilizishe kile ulichokikusudia, kile ulichokiamua kwa ajili ya maombi haya katika jina la Yesu. Alafu sema amen. Naweza ukaongeza makofi kwa Yesu kabisa. Kama umekaa na mwanamke hapo, mwambie wewe sio mzungu. Wanawake wa Kiswahili wanapiga kelele vigelegele. Sasa nashangaa tu. Kama wewe ni mwanamke hujui kupiga kelele, basi hakikisha unaenda tuition. Bwana asifiwe. Ninashukuru sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Musa Musa, mkurugenzi wetu wa Chakula TV, kwa kuorganize hili jambo na hatimaye kwa neema ya Mungu limefanikiwa. Lakini pia kwa mwaliko kuona kwamba tunaweza tukaifanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Tulikuwa kule Dodoma, tumeingia, mimi nimeingia leo moja kwa moja kutoka airport nikaja hapa direct kwa sababu ya kuthamini hiki kitu kikubwa ambacho Mungu amekifanya. Mungu kutuleta hivi ni kwa kusudi la kwake, na hii ni historia kwenye maisha yako, itaandikwa na mbinguni wanajua kwamba kuna mtu aliacha vyote akaenda kukaa mahali bila watoto wake, bila ndugu zake, akakaa tu kwa ajili ya Bwana. Hii ni neema kubwa, na Mungu atakulipa sio tu kwenye maombi unayoomba, lakini kwenye vitu ambavyo Mungu anataka wewe uwe navyo. Petro akauliza, sisi tumeacha vyote tutapata nini? Watu wengi wakisoma hiyo mistari wanadhani Petro alikuwa anazungumza habari tu ya kumtumikia Mungu. Sio tu habari ya kumtumikia Mungu, lakini Petro aliacha kazi inayomuingizia hela. Kwa lugha ya leo, kama kuna mtu ana duka hapa amelifunga leo. Aliacha vyote akamfuata Yesu. Jana nilikuwa nafundisha hicho kitu jioni, nikasema kwa Petro ile ilikuwa ni biashara yake kubwa aliyokuwa anaitegemea kwenye maisha. Lakini majibu ya Yesu baada ya kujibu ili swali la tumeacha vyote tutapata nini, yalionyesha zaidi ya alichokiuliza Petro. Petro aliuliza kwa maana ya kwamba mimi nimeacha kuvua samaki, nimeacha biashara yangu, tutapata nini? Yesu akalisti pale, aliacha mke, ndugu, jamaa, akalisti vitu. Alafu akasema huyu atapata mara 100 duniani, zaidi sana katika ufalme wa Mungu. Unajua hiyo ni hesabu Waliosoma hesabu za, au kama umekopa mkopo benki na unajua mambo ya rates, hapo alikuwa anazungumza 100% plus. Yani kama umeacha 100, kama umeacha 1000 utapewa 1000, alafu jumlisha ambacho hukuwahi kukifikiri utakipata pia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikwambie, sio tu kwamba Mungu atajibu maombi yako unayoyaomba hapa. Kuna vingine hauombi, lakini ile kwamba umeacha, umekuja kwenye hii kambi, Mungu atakujibu zaidi ya unavyoomba. Kama unamwamini Mungu sema amina kubwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu Mungu atavifanya kwenye namna hii. Umezoea unaenda kanisani, lakini una shughuli zako, unarudi nyumbani. Lakini leo umeacha, umekuja kulala chini. Unajua kimsingi tunalala chini. Hebu tupungie. Bwana asifiwe. Hata kama uko kwenye hema lakini unalala chini. Wangapi ni mara yao ya kwanza? Umeona? Hiyo ni adventure. Kwenye maisha ni historia, CV imeongezeka kwamba kuna wakati nilala chini kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Na kulala chini maana yake umerudi kwenye asili yako. Kwa sababu mwili ni udongo. Haleluya. Tulia tu, kuna vitu Mungu atakusemesha unapolala usiku chini. Ndoto zinaweza kutokea kwenye ardhi, zinaweza kutokea kwenye mbingu. Kwa sababu hujawahi kulala chini, kuna ndoto unaweza ukaota hapa ambazo hujawahi kuziota kwa sababu umelala chini. Hebu tupungie. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mbingu na ardhi. Ardhi inaandika, mbingu inaandika. Kuna vilivyoandikwa kwenye ardhi ambavyo havijaandikwa kwenye mbingu. Utavipata tu ukijishughulisha na ardhi. Jamani, unapata kitu hapo eh? Kwa hiyo umefanya jambo kubwa kwenye maisha yako ambalo Mungu analitazamia na Mungu analisubiri kwa wanadamu wote wanaosema wanampenda. Kuacha vyote kuja ni kitu kikubwa sana. Nimekaa pale tangu nimekuja na waangalia, nikasema hawa watu mpaka nawaonea wivu, wivu wa kimaendeleo, kwamba hawa watu baada ya hapa they will never be the same. Kwa sababu kwa vyovyote Mungu lazima alipe hii. Hawezi kukaa kimya. Kwa hiyo wapo hapa katika masaa machache yaliyobaki kuanzia sasa mpaka kesho utakapomaliza, usipoteze sekunde. Sisi tukipata mapambano huku ya vyombo, wewe usiseme hey, vyombo bado havijawashwa. Umekaa kule, wewe pata nafasi kwenye kimti chako, ng'ang'ana na Mungu. Kwa sababu muda haurudi nyuma, unaenda mbele. Mmenielewa? Yaani msije mkakubali kabisa akakahila kadogo kakakupotezea second. Haujaja kwa hasara, kuna faida. Please, nimesema niwaambie hilo. Tafadhali sana, kila aliyoko hapa jikane, acha baadhi ya vitu, acha stories. Story umepiga sana. Unaona wengine wanapiga story, wengine wanakunywa sijui nini. Yaani acha, kaa. Kuna vitu kaa na kadayari kako. Kuna vitu Mungu atakuwa anakuambia kwenye uwepo wake. Ndio maana tumekuja tumejitenga. Principle mojawapo ya kujitenga ni kuamua kwanza, kimsingi utakiwa uwe peke yako. Hii kukuweka na watu ni tumekusaidia tu, usione hofu. Lakini kaa hapa kana kwamba uko peke yako, hakuna mtu mwingine, wewe tu na Mungu. Utaona kitu kikubwa sana Mungu atasema na wewe. Wangapi wameelewa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo niwapongeze sana na nyinyi kwa kuwepo, na hiyo ni introduction tu, sijaanza kufundisha. Mimi nina masomo mawili, lakini nataka kuyaweka kwa pamoja kwa sababu ya muda wangu, na nitaenda kadri Roho Mtakatifu atakavyonisaidia, na labda sasa na baadaye, baada ya chakula tutakiangalia kitu fulani. Amen. Na hapa tunaangalia juu ya matengenezo ya hali yako ya ndani. Andika matengenezo ya hali yako ya ndani. Sasa usiandike matengenezo ya hali yako ya ndani, sema matengenezo ya hali yangu. Labda kama unamwandikia mtu notes. Matengenezo ya hali yako ya ndani.
Ukiona makorokoro kibao tunajifunza hapa, tunaomba. Naona watumishi wa Mungu kina Mwalimu Ezekiel na mtumishi Abel asubuhi, jinsi ambavyo walikuwa wanapambana hapa. Nilikuwa nasikiliza pia ile ya jana, mafunuo. Vitu vingi sana ni matokeo ya hali yako ya wapi? Ya ndani. Na leo hii pengine kabla sijazungumza kile ninachotaka kukisema, moja ya kitu ambacho Mungu anakitafuta sana. Sasa mimi nizoe, yani hapa ndo tunaongea hivi. Kwa kama yani hapa ndo tunaongea, sawa. Kwa hiyo ikiwezekana mtu wa mic naomba unipandishie, mtu wa mixer unipandishie sauti, kwa sababu sitaongea zaidi ya hii. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona leo kuna shida ndani ya kanisa, kuna shida ndani ya ndoa, kuna shida kwenye kazi, kwenye biashara, kuna shida kwenye utumishi na huduma, asili ya uharibifu ni ndani. Ukiona leo mtu anakuambia, yani mimi nikiomba dakika 5 tu naona nimemaliza, issue ni ndani. Ukiona mtu anakuambia nimechoka na maisha, au mtu anakuambia bwana moyo wangu umechoka, au anakuambia nimekata tamaa. Kama Mungu alikuumba kwa sura na mfano wake, ukisema nimekata tamaa, maana yake Mungu amekata tamaa. Kwa sababu ndani yako wewe ni Mungu. The capacity, nguvu, uwezo ule ulioko ndani yako ni uwezo wa kimungu. Kwa hiyo kama umekata tamaa, maana yake uwezo wa kimungu umeshindwa, kitu ambacho hatuwezi kukubaliana kama uwezo wa kimungu unaweza kushindwa. Jamani, mnanielewa watoto wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtihani mkubwa tulionao, tunafanya mengi katika mwili, lakini katika roho tuna shida kubwa sana. Huku ndani watu wana matatizo makubwa sana. Na mimi katika neema Mungu alionipa kwenye huduma na utumishi huu, hata kwenye deliverance na maombi, mimi ninashughulika sana na vitu vya ndani. Yaani kama ni daktari, kuna madaktari wa mifupa, mimi daktari wangu ni wa huku. Kwa hiyo ninachokuambia kisikilize, nenda nacho, alafu taratibu Mungu atakuwa anaanza kukufungua kwa kuelewa kwanza. Kwa sababu watu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo nitakufundisha maarifa kidogo, after break tutakula, baadaye tutakuja kuendelea. Sawa? Haleluya. Kwa hiyo hali ya mtu ya ndani ndio inaamua maisha. Ndio inaamua maisha. Biblia inapozungumza juu ya uumbaji wa mtu, uumbaji wa kwanza ambao uliweka kila kitu kwa mtu ulikuwa ni uumbaji wa ndani. Mwili ulikuja kuumbwa baadaye, baada ya Mungu kupumzika. Kama umesoma vizuri Biblia utagundua Mungu alimaliza kila kitu kuumba, akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki baharini na ndege angani na kila kiendacho juu ya nchi. Mungu alimaliza hizo. Huo uumbaji huo ni wa mambo kama sita yako pale kwenye kile kitabu cha Mwanzo pale. Yako mambo kama sita. Mungu alishamaliza kila kitu kwa mtu ndani kabla ya kumwekea jumba linaloitwa mwili. Na uharibifu wa kwanza ambao ulifanyika kwa mtu ni uharibifu wa ndani. Bwana asifiwe. Kati ya maswali ambayo ni maswali ya kibiblia tunayojiuliza sana, tunajiuliza kwenye bustani ya Eden, Adam na Hawa katika bustani ya Eden walipopata kukutana na nyoka, na pale kwenye ile kesi, kwa wanasheria au kama umesikia mambo ya kesi, kwenye ile kesi kulikuwa kuna watuhumiwa wangapi? Kulikuwa kuna mtuhumiwa nyoka, mtuhumiwa Eva na mtuhumiwa Adam. Sawa? Watuhumiwa wawili, Adam na Eva, walifukuzwa kwenye bustani. Lakini mtuhumiwa mmoja alibaki kwenye bustani ya Eden, anaitwa nyoka. Swali linakuja, kwa nini Eva na Adam wakafukuzwa lakini nyoka akabaki? Bwana asifiwe. Hebu tupungane kama tuko pamoja. Jamani, hii ni Chakula TV kwa maisha yako. Uhakika wa nini?
Wa maisha. Kwa hapa unapata uhakika wa maisha wa neno. Kwa nini amefukuzwa? Moja ya sababu ya Adam na Hawa kufukuzwa kwenye bustani ya Eden ni kwa sababu uharibifu ulioingia ndani yao uliwa disqualify kwa lugha ya Kiingereza. Uliwaondolea qualification kwa Kiswahili ni nini? Uliwaondolea vigezo na sifa ya kuendelea kuishi mahali walipowekwa. Hata Mungu angewaacha kwenye bustani ya Eden wangekuwa hawana cha kufanya katika ndani. Ndio maana walipotolewa kwenye bustani ya Eden ya mwilini. Kwa nini? Kwa sababu kilichofanyika kikubwa Eva na Adam walipokutana na nyoka ni uharibifu wa wapi? Uharibifu wa ndani ulipotokea, hao watu wakawa hawana tena sifa ya kuendelea kukaa Eden. Kwa hiyo hawawezi tena kuzalisha chochote. Walipowekwa mwanzoni waliambiwa muilime na kuitunza. Walikuwa hawawezi tena kufanya majukumu waliowekewa kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo inabidi watolewe nje wakafanye kimwili. Mungu arudi mbinguni sasa kwenda kutafuta namna gani tena anaweza kumsaidia mwanadamu kuishi tofauti na alivyomuumba mwanzoni. Yesu anasema mimi nalikuja wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ule uzima wawe nao tele, ule uzima. Yesu alikuja kufanya restoration. Alikuja kurudisha cha ndani ya mtu. Ndio maana Biblia inasema hata mtu amekuwa ndani ya Kristo, ya kale tazama yamekuwa nini? Mapya. Kwenye Wakorinto kule, sawa? Kwa nini? Kwa sababu ya kale yalimfanya huyu mtu kuondoka kwenye nafasi yake. Kwa hiyo anapokuwa na Yesu, moja ya kitu kinachofanyika ndani yake ni marekebisho, ni matengenezo, ni kurudishwa kutoka kwenye hali iliyoharibika ambayo ni utu wa wapi? Wa ndani. Wangapi wamenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpaka leo, the same principle, kanuni ile ile shetani aliyoitumia kumwangusha mwanadamu, ndio kanuni hiyo hiyo shetani anaitumia kumvuruga mwanadamu wa leo. The same principle. Kwa nini? Shetani hajawahi umba kitu duniani. Nataka niwaambie hiki kitu, useme hiki kimetengenezwa. Hakuna kitu kimetengenezwa na shetani eti. Shetani anachokifanya, Biblia inasema ni mwivi, anaiba. Hakuna hela ya shetani, ila anaibaga za kwetu kuzifanya za kwake. Mmenielewa? Hakuna kitu shetani ametengeneza. Kila kitu huwa shetani anachukua, anakopi. Anakopi. Ndio maana hata Yesu alipokuja, shetani akatumia principle ile ile aliyoifanya kule Eden kupitia chakula, akamfuata Yesu naye akashughulika naye kwenye chakula. Sasa ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe haya kuwa nini? Akafikiri kwamba Adamu Yesu, unajua Yesu anaitwa Adamu wa pili, si ndio? Akafikiri Adamu wa pili ataanguka kama Adamu wa kwanza. Asante Yesu kwamba Yesu alisimama na kupitia Yesu sisi tunaweza tukapona. Kwa hiyo mfumo au mchakato wa Yesu kuja ilikuwa ni kutengeneza utu wa nini? Wa ndani wa mtu. Ndio maana kwenye haya maisha wokovu ni principle number 1. Yaani kama hujaokoka, ukitoka kwenye hii kambi hakikisha umeokoka. Na kama una mashaka, unajua kuna wengine ukiuliza wangapi wameokoka, yani mtu yuko katikati. Sasa ukishajiona uko katikati, maana yake wewe hujaokoka. Kwa hiyo inabidi uokoke kwa upya. Haina shida hata ukiitwa mbele mara 7. Mimi wakati ule wa kuokoka miaka ile ya 90 na ngapi kule, tuko shule ya msingi, kulikuwa kunafanyika mkutano wa Injili kule nje. Wakifanya mkutano wa Injili, wakiita watu kuokoka, mimi naenda. Nimeokoka siku zote 8 za mkutano wa Injili. Kila siku lazima nitoke mbele. Hamna hasara. Hamna hasara, ila kuna hasara ya kubaki. Lakini kwenda kwa Yesu hakuna hasara. Nenda mara 100, uoshwe, usafishwe kwa damu ya mwana kondoo, Uweze kuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Nawaeleza haya kwa sababu ninyi Mungu aliyowapa neema ya kukusanyika hivi na wale ambao wanatusikiliza, advantage, faida mlionayo, mnatakiwa kujua kweli, sawa eh? Yaani mnatakiwa kujua nini? Kweli. Wakati mwingine tukiwa kwenye ibada kule kanisani tunakuwa na muda mdogo wa kujifunza hivi vitu, neno tu fupi ta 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 ta, umeondoka. Sasa hapa tunaambiana in deep kwamba okay, issue yako ndugu yangu ni hii. Kwa nini kuna mambo hayaishi kanisani? Kwa nini kuna mambo hayaishi kwenye maisha, kwenye familia? Ni kwa sababu watu wengi wamekuwa disqualified ndani. Kuna uharibifu uliotokea huku ndani unaosababisha matokeo. Bwana asifiwe. Ukienda kwenye kiwanda cha nguo, ukienda kwenye kiwanda let's say cha ndala, itategemeana na mtengenezaji kule ndani aliyeweka materials, kile kitakachotoka kule nje. Kwa hiyo maisha yako na matokeo ya maisha yako itategemeana na mashine iliyoko huku ndani. Kama ndani kumeharibika, basi ujue product itakuwa imeharibika. Jamani, wangapi wananielewa? Wangapi wana njaa? Watu wamenyosha mchezo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mmekula, nimewaona mnakunywa maji, kashika sijui kijuisi gani kile cha power sijui. Haya. Kwa tulia kidogo. Kuna mahali nikifika tu nitaweka stop, alafu tutaenda kula, alafu tukarudi tunaendelea tena. Nachotaka kusema ni nini? Tunahitaji matengenezo ya hali ya nini? Ya ndani. Kila siku kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. So, vitu gani ambavyo nataka tuvitazame kwa haraka, ambavyo nataka tuvitazame? Mambo ambayo unatakiwa kuyatazama katika matengenezo ya ndani au vifaa vinavyounda hali yako ya ndani. Vifaa vinavyounda hali yako ya ndani. Ni vitu gani ambavyo vinaunda hali yako ya ndani? Hapa nitavitaja tu vitu vitatu, vinne, lakini kimsingi siwezi kuvimaliza vyote, hata tukaendelea baadaye. Nitagusa tu kimoja ambacho kitatupeleka mahali pazuri pa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vinne ambavyo vinaunda, ambavyo vinahitaji matengenezo ya ndani. Cha kwanza ambacho kinahitaji matengenezo ya ndani ili kujiweka vizuri kule ndani ni moyo wako. Moyo. Cha pili ni nafsi yako. Cha tatu ni roho. Cha nne ni pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai. Sasa hiyo pumzi ya uhai nitaelezea kidogo. Nimejaribu kuviachanisha hapo kwa sababu kuna kitu nataka tukiweke sawa tuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Matengenezo ya ndani, hebu sema matengenezo ya ndani. Mwangalie jirani yako, mwambie matengenezo ya ndani. Mbona mwambiani, mbona kama mnaogopana hivi? Mwambie haleluya. The inner man, mtu wa ndani au utu wa ndani. Kuna tofauti kati ya kusema mtu wa ndani na kusema utu wa ndani. Mtu wa ndani ni uhalisia. Utu ni sifa. Bwana asifiwe. Yaani mimi naenda hivi hivi ndio tunaelekea mwishoni. Sawa. Hamna notes. Unakumbuka yule mwalimu wako wa hesabu? Unakumbuka mwalimu wa math? Alikuwa anakuja darasani na chaki zake tu. Hana kitabu wala nini. Anafundisha sasa. Kuna babu mmoja alitufundisha wakati niko chuo kikuu kwenye kozi moja ya advanced mathematics. Of course ilikuwa na jina lingine. Lakini yule babu mzee kwanza, na hawezi kuingia darasani kama hajalewa. Lazima alewe kwanza ndio aweze kufundisha. Kwa hiyo anakujaga darasani kwenye kipindi chake, yani kama vile anaenda kutembea na sendo zake huyo, yani ndio anaingia kwenye kipindi. Akiingia anakamata mtu futa ubao. Anachukua kiti chake, ubao ulikuwa uko chini chini, anaweka kiti, anaanza kuandika akiwa amekaa. Topic ya leo.
Akienda huko anasogeza kiti chake na jamani, yule babu alikuwa anafundisha masaa mawili, hana kitabu, hana nini, anatoa mifano, anaandika na maswali, anawaachia na quiz. Masaa mawili yule mzee alikufaga baada ya sisi kumaliza shule. Sijui nani alimtenda. Anyway, lakini kila mtu ana cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hayo mambo mangapi? Hayo tutayashughulikia kiroho. Kwa sababu yakitengenezeka hayo, angalau utatoka hapa uko vizuri, uko ndani. Na adui ndipo anapowinda. Unafikiri shetani ana shida na macho yako au miguu au mikono? Atakuacha na mikono yako, atakuacha na miguu yako, lakini anahakikisha nafsi yako ameishika. Anachowinda ni nini? Ni utu wa ndani. Sasa hivi vitu vinne hivi vimekuwa programmed, vimetengenezwa, ni mfumo umesukwa ndani ya mtu. Ni mfumo umetengenezwa ndani ya mtu. Kama simu yako, kama simu unayotumia, simu yoyote ina mfumo mle ndani. Ule mfumo ndio unaruhusu hizo application nyingine, una download sijui nini, una download, mfumo mle ndani. Sasa mwanadamu mfumo wake ndani ni kama mfumo wa simu. Unasema kwa nini? Kwa sababu simu hatumii ng'ombe, simu anatumia mwanadamu. Kwa hiyo Mungu alimtengenezea mwanadamu kutokea kwenye teknolojia, akamtengenezea kitu kinachofanana kidogo na huko ndani. Kwa hiyo wale waliovumbua simu walichukua mfumo wa utu wa mtu wa ndani. Ndio maana kutokea kwenye simu kuna Face ID, kuna fingerprint, sawa. Lakini pia simu yako unayotumia haina tofauti na moyo wako. Kile unachokiangalia na unachokisikia ndio vinavyokaa kwenye moyo. Masikio na macho ndio milango inayoingiza vitu moyo. Umeelewa? Ni mfumo, ni mfumo. Kwa hiyo ni vitu vimesukwa. Angalia kwenye uumbaji jinsi Mungu alichokifanya. Akapuliza puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Maana ile pumzi ilisukwa ikazaa kitu kingine kinaitwa nafsi. Ni mfumo, ni program. Kwa hiyo adui naye akitaka kuipiga nafsi yako, haendi kuipiga nafsi moja kwa moja, anapita kwenye mfumo ule ule, yani kwenye pumzi yako anaifikia nafsi. Ni kama bomba la kufika mahali. Bwana asifiwe. Na Mungu kutuonyesha hivyo, kuna vingine akavitengeneza kimwili kwamba una moyo hapa wa mwili, ikiwa ni mfano wa moyo katika nini? Roho. Lakini huu ni katika mwili. Ndio maana ukipata shida ya kukuumiza moyo ambayo ni ya katika mwili, katika roho, ghafla matokeo pia yanakuja katika nini? Mwili. Watu wanapata heart attack, wanapata stroke, vitu kama hivyo, lakini shida ilianzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini wapendwa wengi kama nyinyi ambao mnanena kwa lugha na mnakujaga kanisani mara kwa mara, mnakuja kwenye ibada, mnasikiliza sijui Chakula TV, yani mko kwenye neno wiki nzima, Getsemane, starting nini point sijui Kaisaria Filipi, sawa eh? Yani kwa nini nyinyi ukiguswa tu hivi hivi? Unajua watu wabaya sana ambao wanaweza kufanya matukio mabaya sana ni watu wa kanisani. Unaelewa hicho kitu? Unajua kuna walevi wana upendo sana kuliko wapendwa. Unajua mlevi asiye na hela anaweza akaenda kunywa pombe bure na akarudishwa nyumbani. Lakini Mkristo asiye na sadaka anaweza akaja kanisani na asitoe sadaka. Na kuna watu wana hela. Mwangalie jirani yako. Mwambie tatizo hali yako ya ndani. Kule Dodoma juzi kuna mtu mmoja alikuwa ananipa story, anasema kuna baa moja pale Dodoma, yani usiku ikifika saa 7 wanaanza kazi ya kuwarudisha nyumbani watu. Kila mtu anajua kwake ni wapi. Mwenzao mmoja akiharibikiwa na gari wanamchangia gari ipone ili aweze kuja kwenye pombe. Lakini Wakristo wangapi tunachangiana hela ili tuende kusoma?
Ukisikia tu hapa kuna sijui charity, unaanza kujiuliza jamani, jamani charity, jamani kila siku charity jamani. Una maswali mengi kuhusu sadaka. Ukiambiwa fungu la 10 unaanza kujiuliza hivi fungu la 10, mtumishi na fungu langu la 10. Yaani unalitengenezea mazingira ya kujulikana kwamba umelitoa yani. Mtumishi unajua nina fungu langu la 10, naomba nikuone. Si utume tu useme mtumishi nimetuma fungu la 10, naomba nikuone. Nimetuma fungu langu la 10, naomba uniombee. Yaani anasisitiza yani. Sasa hiyo fungu la 10 hapo ujue amepata 100,000, anatuma 10,000. Amepata 1,000,000, anatuma 100,000. Apate 10,000,000. Alafu anatakiwa atoe 1,000,000. Anauliza mwalimu Benja, samahani nina swali. Hivi fungu la 10 ni agano la kale au agano jipya? Ila ulipo wakati wa 10,000 ukuuliza kama ni agano la kale wala jipya, ulitoa tu. Kwa nini? Umeharibiwa ndani. Ukiharibiwa ndani ni application mpaka kwenye utoaji wa sadaka. Na utoaji wa sadaka wa watu wengi walioko kanisani hauko vizuri, kwa sababu wengi wanatoa based on hali yao ya ndani, hawatoi based on mafundisho sahihi ya kimungu. Swala la sadaka is not an emotion. Kwamba yani unajua tuna kambi yani lazima nichangie yani. It's not an emotion. Ni kitu ambacho kinafyatuka kutokea ndani. Unakisikia. Unasikia kabisa kwamba hii lazima nitoe sadaka yangu. Ni kitu unakisikia kutoka wapi? Lakini wangapi wanasikiaga? Wengine wanasikia, ila kwa sababu ya uharibifu wa ndani wanazongwa zongwa, wanazongwa zongwa, wanazongwa zongwa. Kwa nini watu wanaweka nadhiri na wanashindwa kuzitimiza? Kwa sababu wameharibika ndani. Anakuja kukumbuka late. Bwana asifiwe. Hili somo litatupeleka pazuri sana. Madhabahu, nataka niwafundishe hiki kitu. Na changanya changanya, lakini utadaka hapo hapo, sawa? Utadaka hapo hapo, utadaka kitu. Nataka niwaambie hivi, kiroho hakuna madhabahu katika mwili. Madhabahu ya mtu ni hali yake ya ndani. Madhabahu ya kwanza ya mtu ni wapi? Kwani tafsiri ya madhabahu ni nini? Mahali ambapo Mungu anakutana na watu na watu wanakutana na Mungu. Fikiri hamna kanisa, wewe unakutana na Mungu kanisani. Mungu unakutana naye kutokea kwenye hali yako ya wapi? Ya ndani. Sasa wengi wanashindwa kupata matokeo ya maisha yao kwa sababu hali yao ya ndani imevurugwa. Wanaenda kuwa vizuri wakiwa kanisani tu, lakini akitoka kanisani hawezi kukutana na Mungu. Kwani kavurugwa ndani. Bwana asifiwe. Ile madhabahu ile, mchungaji mmoja alinifundisha mimi theolojia. Ile madhabahu ambayo ni kanisani pale, ile meza, wengine wanaweka viti, kila mtu ana namna yake ya madhabahu jinsi inavyopambwa. Wanaipamba na nini na kuweka ile madhabahu ile. Ile ni mfumo wa zamani wa Agano la Kale, mahali ambapo walikuwa wanachinja, wana sacrifice. Sawa? Ilikuwa inawekwa kwa staili hiyo. Lakini baada ya pazia la hekalu kupasuka na Yesu kuja na mwana wa kondoo wa Bwana, kwa maana ya Yesu amechinjwa kwa ajili yetu. Maana yake hakuna kuchinja tena. Damu ya Yesu haiko katika mwili, iko katika roho. Kwa hiyo kama damu ya Yesu iko katika roho, hauihitaji madhabahuni mpaka uende kanisani. Inatakiwa ije kwenye madhabahu ya moyo wako. Utakaso na usafi na matengenezo ya mtu yanatakiwa yaanzie wapi? Ndani. Kwa nini leo najaribu kujibu baadhi ya maswali. Kwa nini watu kanisani, kuna baadhi ya makanisa na kuna baadhi ya huduma unakuta mtu mmoja huyo huyo kila siku lazima aanguke nguvu za giza. Kwa nini? Yaani kuna kanisa, kuna huduma ambayo yani ni shughuli tu, yani kila siku, yani ni shughuli mtu huyo huyo tu. Why?
Sababu mojawapo, huyu mtu anafunguliwa kabisa. Tukiomba sasa hivi anafunguliwa, nguvu za giza zinaondoka, madudu yanatoka, mapepo, mizimu, majini yanaondoka. Lakini yakija yakichungulia kule ndani, yana feel free to come again. Ili huyu mtu aweze kuwa salama, asisumbuliwe tena na nguvu za giza, baada ya kufunguliwa anatakiwa atengeneze hali ya ndani. Uharibifu wa ndani ndio umeruhusu nguvu nyingi za giza kuwaattack watu. Umeelewa watu wa Mungu? Hebu tupungiane kama tuko pamoja. Mwangalie jirani yako, muulize vipi hali yako ya ndani. Ndoa nyingi zinavunjika leo katika majira haya kwa sababu kinachovunja ndoa ni watu walioko kwenye ndoa. Hata kama wengine wanasema mama mkwe, si wifi, si shemeji, ndugu ya rafiki zake. Yaani mume wangu anawapenda rafiki zake, yani anasikiliza tu rafiki zake, anasikiliza tu dada zake, yani anisikilizi mimi. Yaani ukishaanza kuona unaanza kulalamika ghafla, yani tayari wewe moyo, yani umeshaharibika huku ndani. Yaani hali yako ya ndani imeshaharibika. Kwa sababu kama hukuharibika ndani, unajua kabisa ninayo nguvu ya kumbadilisha huyu jamaa. Ila kama umeharibika ndani, utakuwa unalalamika. Hamjanielewa? Biashara yako, kazi ya kwako, ili iende vizuri, ili uweze kuwa na akili nyingine mpya ya kutengeneza vitu vipya, inategemeana na afya, labda nitumie neno hilo, inategemeana na afya ya wapi? Kwa nini? Kumbuka tulikotoka. Akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Tulipewa jukumu la kwenda kuzaa na kuongezeka baada ya Mungu kutubariki. Kwa hiyo katika hali yako ya ndani tayari kuna uwezo kwenye mazingira magumu ya kiuchumi kama hivi, fedha haionekani, sijui nini, kuna uwezo ndani yako wa kustahimili mazingira yote duniani. Yaani wewe, uwezo Mungu alioweka ndani yako ni uwezo wa kupita katika nyakati zote. Kwa hiyo katika nyakati kama hizi, badala ya kulalamika na wanaolalamika, uwezo wako wa ndani unatakiwa kuambie nini cha kufanya. Kwa sababu hujui cha kufanya. Na kwa nini hujui cha kufanya? Wewe ni mgonjwa. Una hali mbaya huku ndani. Kwa sababu kwenye Biblia hakuna nyakati tunazipita hapa duniani ambazo haziko kwenye Biblia. Na tunaona jinsi ambavyo watu walipita kwenye hizo nyakati. Hakuna nyakati duniani tunazipita leo. Wewe niambie ni wakati gani? Kasome kwenye Biblia. Nyakati za kisiasa, nyakati za njaa. Kulikuwa kuna wakati kuna njaa mpaka watu walikuwa wanunua mavi ya njiwa. Kibaba kimoja cha mavi kilikuwa kinauzwa sijui shilingi ngapi. Mwalimu Baraka, kilikuwa kinauzwa shilingi ngapi? Shekeli ngapi? Watu wananunua mavi mpaka wakati ule unakumbuka wale makahaba wawili wakamchinja mtoto mmoja. Sema kubwa. Hivi leo umefika kipindi cha kuchinja mtu kweli kwa ajili ya kumla? Maana yake hatukufika kwenye hicho kipindi. Kwa nini leo tunalalamika? Watu wengi tumevurugwa huku ndani kwa kiwango ambacho hatujui nini cha kufanya kwenye mazingira haya. Na usipojua nini cha kufanya, ndio tatizo linaanzia. Halo? Halo mbinguni. Tupungiane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haya mambo manne haya tutadili nayo kwa staili. Labda ni yatafsiri tu kwa haraka haraka. Unisikilize tu kwa haraka. Nimekuambia huo ni mfumo wa kiumbaji, sawa? Ni mfumo wa nini? Wa uumbaji. Kwa sababu ukisoma kwenye maandiko sasa yanazungumza wazi. Ukizungumzia, let's say, tuzungumze nafsi na pumzi. Yameweka wazi kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Mungu akamuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapuliza puani pumzi ya nini? Ya uhai. Lakini huu ni uumbaji namba 2. Si mnakumbuka? Uumbaji namba 1 ni kule kwenye Mwanzo 1:26 kule mpaka 28. Sawa. Uumbaji ule namba 1 Biblia inazungumza juu ya Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Sasa kile kilichokuwa kimetengenezwa kwenye Mwanzo 1:26 mpaka 28 ndio hiki ambacho kimekuja kuunganishwa huku kwenye Mwanzo 2:7. Ni mifumo, nimekuambia ni mfumo, sawa? Pumzi, nafsi, moyo, huo ni mfumo ndani ya nani? Ya mtu. Ni vizuri ukaujua kwanza, alafu ujue jinsi gani ambavyo shetani anaudisturb ili kukuletea shida. Haleluya. Hebu njoo watu watatu hapa haraka haraka. Ndani hamna watu. Sije kama kuna wanadamu tu, watu hamna. Bwana Yesu asifiwe. Mmewaona hao watu watatu eh? Mwanzo 1:26 kasema na tufanye mtu kwa sura yetu. Sawa? Na tufanye mtu kwa sura yetu, wakatawale samaki baharini, ndege angani. Akamaliza. Sawa? Huyu Mwanzo 1:26. Kwa hiyo mfumo wa kwanza ukawa umekamilika. Sawa? Alafu Mungu akaendelea pale, alafu akatulia zake. Akapiga, akafikiria, huyu lakini roho ataishije duniani wakati kuna vitu nimeviumba katika mwili? Ili huyu roho aweze kuinteract na vitu vya mwilini, basi nimtengenezee another mfumo, system. Hapo ni sura ya pili sasa. Hapo kule kashamaliza na akarest. Siku ya ngapi Mungu akapumzika? Baada ya kumaliza kupumzika, kwenye mapumziko ndo Mungu akapata wazo. Kwenye haya maisha unahitaji kupumzika ili upate wazo jipya. Usipopumzika upate mawazo mapya. Mungu alipumzika akapata wazo jipya. Aha, nimemaliza mfumo katika roho, sasa nitengeneze mfumo katika mwili. Biblia inasema kwa sababu huu mfumo katika mwili utahusisha vitu Mungu alivyoviumba duniani, ardhi pamoja na vitu vingine vyote alivyoviumba duniani. Akalazimika Mungu kumtengeneza mtu kutoka kwenye product au materials zilizoko huko huko duniani. Umenielewa? Ili iwe rahisi kuinteract na dunia. Akasema nifanyeje sasa hapa? Akasema kitu cha haraka haraka hapa, nimuumbe kama kwa majani au udongo, ardhi. Akasema kwa sababu duniani huku kwa vyovyote vile huyu mwanadamu popote atakapoenda lazima akanyage ardhi. Lazima, ili iwe rahisi kuwa na ushirika kati ya huyu mtu niliyemuumba na dunia niliyoiumba, ngoja nimtengenezee mwili. Akafinyanga kwa mavumbi ya ardhi. Biblia inasema akamaliza pale. Alipomaliza akatumia kiungo kimoja kinachoitwa pua. Pua sio kwa ajili ya makamasi. Makamasi ni ugonjwa. Na mtupungiane. Bwana Yesu asifiwe. Makamasi ni ugonjwa. Yaani ukiona unatoa makamasi jua una shida. Ila kuna zile mucus ndogo kwa ajili ya kukamata vumbi na nini kule, na ila kama una makamasi jua ni ugonjwa, unahitaji matibabu. Na sio kazi hasa ya pua. Kwa hiyo Mungu hakutumia macho, hakutumia mdomo wala masikio, akaamua atumie nini? Unajua alichokifanya? Akasema akaumba, alafu akapuliza wapi? Puani. Pumzi ya uhai. Ile pumzi ya uhai, ile pumzi ya uhai ni roho. Na hiyo roho ni mtu. Sasa umeona hapa nimetaja vitu vingapi vilivyoko kwenye mfumo? Pumzi, roho. Kwa hiyo pumzi ya uhai au pumzi inaitwa ya uhai kwa sababu kuna roho. Roho ndio inayotia uzima, roho ndio uhai. Sawa? Kwa hiyo akapuliza puani pumzi ya uhai. Kwa hiyo akachukua hewa akaichanganyia roho ambayo ni mtu huyu aliyemuumba mwanzoni. Akasema nitamuingizaje kwenye hili jumba? Akamchukua akamjaza, akapuliza, si imeandikwa eh? Akamjaza. Alafu alipomaliza hii kazi, mtu akabaki mmoja. Mtu akawa nafsi hai. Tumeenda kwenye jambo la ngapi? Umeelewa? Kwa hiyo Pumzi, roho, nafsi ni vitu ambavyo ni mfumo mmoja. Akasema okay, nimeshamaliza. Ana pumzi, anapumua, ana roho kwa sababu ni mtu, nimemuumba kwa sura na mfano wangu, tayari ana mwili. Hicho ni cha nje. Sasa tudili na mambo ya nje. Siku nyingine labda tutajifunza vitu vya nje navyo vina mambo yake, sawa? Lakini tunashughulika na mambo ya ndani. Tufanyeje? Atahifadhi wapi mambo yake huyu mtu? Ataweka wapi mambo yake? Ataweka wapi mambo yake? Mungu akajikagua akaona yeye ana moyo. Unajua Mungu ana moyo eh? Akasema ngoja nimwekee moyo. Moyo ni kapu, ni treasurer, inaitwa treasure, hazina. Ukienda kule kwenye wizara zetu, wizara ya hazina au wizara ya fedha inaitwa hazina. Sio tu hela mule, ni pamoja na vitu vingine, mali za nchi ziko mule. Kwa hiyo mali na maisha na vitu vya mtu vyote kwa ujumla wake vitakaa wapi? Akatengeneza kitu kinaitwa, ukisoma sasa kwenye Biblia kule kwenye kitabu cha Luka sura ya 6 pale inasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake huyatoa yaliyo mema, na mtu muovu katika hazina mbovu, huyu sasa kaharibika. Kumbuka tulikotoka. Huyu kafanya nini? Aliyeharibika ndani, kinachoharibika kikubwa ni nini? Bwana asifiwe. Umeona mfumo jinsi ulivyokaa? Ushirika ni mkubwa sana. Kwa hiyo mambo ya mtu, ndio maana ile Mithali 4:23 maandiko yanasema linda moyo wako kuliko, yaani kama unalindaga hela dola, unajua ukiwekewa 200,000 na dola 100 unalinda dola 100 zaidi kuliko 200,000. Si unajua eh? Yaani kuna thamani fulani iko katika moyo wa mtu, sawa, ya kwa sababu ni dola. Yaani linda vingine vyote, lakini kuhusu moyo linda kuliko vyote ulindavyo. Why? Ametoa jibu pale, kwa kuwa huko ndiko chemchem ya uzima. Kumbuka tulikotoka, pumzi ya uhai. Uzima, maisha ya mtu yanategemeana na hali ya moyo wake. Kwa hiyo moyo wako umetunza maisha yako. Kwa hiyo adui anaweza akamwacha mtu akawa na maisha yake na moyo wake ukawa vizuri kwa sababu umelindwa, lakini akacheza na nafsi yake, bado huyo mtu ana shida ndani. Kuna kamfumo, kuna ka system akafanya kazi vizuri. Gari hilo likubwa, gari lote pamoja na ukubwa wake wote, unaambiwa kuna kahewa tu fulani kakiingia kwenye mfumo wa mafuta, gari inaanza kuleta shida mfumo. Sawa. Kwa hiyo hata mwanadamu kama mfumo, kuna kakitu kakileta shida tu, huyu mwanadamu anaanza kuleta tena. Sasa hebu muulize jirani yako, wewe tatizo ni pumzi, ni nafsi, ni moyo, au yani shida ulionayo wewe ni nini? Mungu awabariki. Yaani mfumo wako umeharibikia wapi? Mfumo wako umeharibikia wapi? Na kila kimoja kinapoharibika huwa kinaleta matokeo tofauti. Mtu aliyeharibika nafsi ni tofauti na mtu aliyeharibika moyo. Nafsi ina kiherehere. Nafsi inaweza ikaondoka wakati wewe upo hapo. Yaani saa hizi uko hapa, nafsi imeshavuka boti. Yaani safari yote ya kuja huku yenyewe inaenda chwa, imeshafika Goba. Imeshaenda Sinza. Saa hizi hapa imeshatangulia Jumatatu nafsi yako. Wakati wewe ndio kwanza Jumamosi ndio inaisha saa hizi. Wakati wewe unalala, nafsi yako hailali. Wakati wewe umelala chini. Wakati umelala leo chini hapa sasa, nafsi yako inapita hivyo hivyo chini chini, inaenda kwenye ardhi ya kwenu Machame. Hiyo ndio nafsi. Sasa okay, tutazungumza huko. Kwenye huu mfumo, kazi ya nafsi ni nini? Kazi ya nafsi ni kuleta vitu kwenye kapu linaloitwa moyo na kuvichukua vitu kutoka kwenye moyo kuvipeleka nje ya moyo. Ukimwona mtu ni mbea sana, umbea ni kuyachukua mambo na kwenda kuyazungumza hata kama ni ya kweli. Ndio kazi ya nafsi. Nafsi iliyovurugwa Ina tabia ya kuongea vitu. Yaani unaumia, yani usiposema unaumia yani, Kuna namna fulani yani unataka uongee tu. Kuna jambo nataka kusema lakini subiri kwanza tukale kwanza. Hiyo nafsi ya mtu. Kumbuka tulikotoka kwenye ule uumbaji, ule mfumo, maandiko yanasema mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo nafsi ya mtu ikivurugwa, maisha ya mtu yanakuwa yanatembea tembea. Umeelewa? Sasa ukisoma kwenye maandiko watu kama kina Daudi au watumishi wa Mungu wengi, nitakufundisha sasa baadaye kidogo. Kwa mfano, kitu ambacho kilikuwa kinampendeza Mungu kwa Daudi ilikuwa ni jinsi ambavyo alikuwa anautunza moyo wake, jinsi ambavyo alikuwa anausubmit moyo wake kwa Mungu. Anamwambia Mungu, mimi ni mgeni katika hii dunia, sijui neno lolote. Mungu akimwangalia Daudi, yani wewe ulikuwa unachunga, unajua ardhi, unajua maeneo, alafu unasema wewe mgeni. Anajaribu kujisubmit. Moyo wa Daudi ulikuwa unampendeza Mungu kwa sababu ule moyo ulilindwa kisawasawa. Linafanya dhambi ili jamaa, lakini likirudi kwa Mungu, Mungu akiangalia kiwango cha dhambi na moyo, moyo ni wa thamani sana, anamsamea, anamshikia. Ndio maana Daudi kaua mume wa mtu, kalala na mke wake, kachukua mke wake, alafu Mungu anasema huyu ndio anayopendeza moyo wangu. Jamani, si wengine tumefanya madogo tu yametukuta makubwa. Huyu kaua kabisa jamani. Nini? Hali ya moyo. Hata kusamehewa inategemeana na hali ya moyo wako. Unaweza ukaomba toba usiku kucha, lakini moyo wako kama hauko sawa, haujatubu. Umesema tu kwamba unatubu, ila hujatubu. Unajua kuna tofauti kati ya kufanya na kusema. Kwani mimi nikisema kambi ijayo nitagharamia gharama zote, watu hey, ame Bwana akubariki. Sasa saa inakuja, simu sipokei, message sijibu. Hiyo ndivyo ilivyo hata kwenye swala la kumfanyia Mungu ibada. Unaweza ukamfanyia Mungu ibada kwa midomo isifike popote. Kwa nini? Moyo, mfumo umepigwa. Kuna kitu fulani kameenda kuchukuliwa na nafsi yako, kameletwa kakaingizwa kwenye moyo tu bwi. Hako Bwana, uko kwenye ibada. Kuna mtu anaweza hapa akawa analia machozi, Baba ninakuabudu, Baba peke yako nina, mpaka sauti inamkauka machozi, lakini moyoni, moyo uko mbali. Biblia inasemaje? Watu hawa wananinena kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali. Sio kama mmenielewa. It's obvious. Ukijifunza haya mambo ya moyo na ukautengeneza moyo wako kama mfumo wa ndani, utabadilisha namna ya kumfanyia Mungu ibada. Na mimi kati ya kitu ambacho natamani sana ninyi ambao mmepata hii neema ya kuwepo kwenye hii kambi, moja ya kitu ambacho natamani mpige hatua ni kumfanyia Mungu ibada halisi. Biblia inazungumza juu ya waabuduo halisi. Tuna waabudu wengi, lakini kuna waabuduo hao Mungu anawatafuta, manake ni wachache au hawapo. Mmenielewa watu wa Mungu? Wangapi wanaelewa elewa hapa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo umeona sasa jinsi mfumo ulivyokaa ndani yako. Kwa hiyo kikisheki kitu chochote kati ya haya manne, kikiguswa chochote, balaa unalo. Kwa mfano, ngoja nimalize hii. Hebu mtu mmoja aje hapa mbele. Mtu mmoja. Jamani, yani humu ndani kupata mtu ni kazi. Haya. Mwalimu Musa anakuja. Mtu mmoja aje hapa mbele. Sasa tukio nitakalo kufanyia ndugu yangu hautaamini. Bwana asifiwe. Simama tu hapa Mwalimu Musa, angalia kule. Alafu naomba vijana hapo. Vijana hapo njooni wengi wengi. Njooni tu wengi wengi vijana. Kimbia haraka. Ndio maana nimewacha. Kuna mabinti wadogo wadogo hapa, kimbieni huko. Shika shati, kila mtu ashike shati kwa nyuma yake. Hakuna mabinti wadogo, maana nyinyi wote wazee mndani au? Mabinti wadogo wadogo, shika shika, kila mtu ashike hapa. Yaani kila mtu ashike sehemu ya shati.
Musa anasema eti limenyoshwa shati. Bwana asifiwe. Sogea kidogo mbele. Mmemuona Musa huko nyuma alivyo na idadi ya waliomshikilia. Hii ni nafsi. Mtu akawa nafsi hai. Nyuma ya nafsi ya mtu yoyote kuna roho mbalimbali. Nyuma ya nafsi ya mtu yoyote kuna roho. Hizi roho zinaamua huyu mtu aweje. Kuna roho ya ulevi, jamaa huyu atakuwa anakunywa pombe mpaka anaoga. Mengine sisemi. Sawa. Kinachomsukuma huyu mtu, Bwana asifiwe. Iko kimaandiko, nitakwambia mstari huo unatokea wapi. Kinachokusukuma wewe mtu uwe jinsi ulivyo na tabia ulizonazo inategemea na miroho iliyoshikilia huko nyuma. Huko nyuma. Ndio maana sasa ukisoma kwenye Waebrania kule, Biblia inazungumza, jamani leo mimi kama mwalimu yule wa Mathe. Ukisoma kule kwenye Waebrania kule Biblia inasemaje? Inasema ile nguvu ya neno la Mungu. Unakumbuka? Inasema kugawanya nafsi na roho. Kazi mojawapo ya Chakula TV mahali tunapopata uhakika wa maisha au neno la Mungu ni kugawanya nafsi na nini? Sasa na nyinyi mgawanyike. Sawa. Na kumfanya huyu mtu kuwa huru. Sasa wako watu wengi sana ambao mwilini wako vizuri, mdomoni wako vizuri, lakini nyuma yao kuna miroho. Kuna mroho ambao umebeba jina la bibi, sawa. Mwingine yani miroho mbalimbali iko nyuma ya nafsi yake. Kwa hiyo unatembea na nafsi ambayo ina roho nyingi sana nyuma yake. Zile roho ndio zinaamua maisha yako. Sasa angalia, turudi, kumbuka tulikotoka. Nafsi kazi yake ni kubeba vitu kwenye moyo, kuvitoa na kuleta vingine kwenye moyo. Mtu mwenye maroho nyuma ya nafsi, kazi yake pia ni kuyatoa hayo maroho na kuyaingiza kwenye moyo. Ukisikia yani huyu mtu ana moyo, ana roho mbaya huyu jamani, huyu mama ana roho mbaya kama sura yake huyu jamani. Kimsingi ni kwamba hakuna mtu mwenye roho mbaya, kwa sababu roho ina sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Anapozungumza roho mbaya, hazungumzii roho mbaya, anazungumzia moyo mbaya, kwa sababu roho ni moja iliyoumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Ila hiyo roho mbaya inayozungumzwa, anazungumzia sasa aina ya roho zilizokuwa nyuma ya nafsi yake, zilizouingia moyo wake. Imetosha kidogo. Mimi naumwa na njaa. Bwana asifiwe. Mmenielewa hapo? Ni aina ya roho zilizokuwa nyuma ya nafsi ya mtu ndizo zinazoenda kuharibu moyo wa mtu, na hatimaye moyo wa huyu mtu unakuwa kama sio wa mwanadamu. Sasa wapendwa wengi hivi vitu hawajuagi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutafanya shughuli hapa leo nzuri kabisa. Kama nafsi inaweza ikaondoka mahali ambapo wewe upo, alafu ikarudi baadaye, kuna vitu vibaya sana unaletewaga. Nakumbuka ikirudi imekukuta umelala na mate yanakudondoka kabisa. Imeenda Machame, imechukua mzimu wa bibi, imeuleta. Ndio inaitwa ndoto. Kuna uhusiano kati ya ndoto unazoota na nafsi ya kwako. Unaota unakula chakula, lakini ukiamka asubuhi pale kwenye kitanda hakuna mfupa wa samaki, wala hakuna punje ya wali, wala hakuna mfupa wa nyama. Unaota umeokota hela, unaamka asubuhi unatafuta mpaka kwenye godoro hakuna. Sawa. Sawa? Unaota unazini. Ukiamka usiku au asubuhi au ukishtuka kwa ile pressure, jamani, nimetoka kwenye maombi jana tu jamani, ndoto imetoka wapi jamani? Hamna mwanamke pale, hamna mwanaume. Nini kimefanyika? Umeota umeng'atwa na nyoka pop, alafu ukaamka ukakuta na alama ya jino, lakini huyo nyoka utamtafuta hayupo.
Kinachotokea ni kwamba nafsi yako inakwenda kufanya lile tukio, inalileta kwenye moyo, alafu inalileta kwenye mwili. Kwa hiyo nafsi ndio inafanyaga hiyo kazi. Inamleta huyo mwanaume kwa sura unayoiona. Mapepo yanavalishwa sura ya Mwalimu Musa. Mapepo yanavalishwa sura sijui ya nani. Linakuja, linafanya mambo inayoyafanya na wewe kwenye ndoto. Ukitoka pale unamchukia Mwalimu Musa, nimemuona kwenye ndoto. Sio yeye, ila pepo lilitafuta mtu ambaye unamwangalia angalia sana, likakuletea haja ya moyo wako. Very serious. Wewe niwaambie hiki kitu. Adui akitaka kukugombanisha na watu, moja ya njia ambayo anaitumia ni ndoto. Unaweza ukaota ndoto inayomhusu mtu alafu ukamchukia. Ukasema yani nimeota ninapiga yule dada ni mchawi. Nimeota napigana naye, yani yule ni mchawi kabisa, mtumishi. Yani nikamuona kabisa kashika kijinga cha moto ananiletea. Nawaambiaga watu hivi, sio ndoto zote zina maana ya moja kwa moja. Kuna ndoto ambazo kazi yake ni kuja kukutaabisha. Mfalme akaota ndoto, akaamka asubuhi, akashindwa kufanya kazi. Kuna ndoto ambazo zinakuja kwako, kazi yake tu ni kukufanya hiyo siku iwe siku ya hasara kwako. Sawa? Sasa sikiliza, turudi kwenye pointi yangu kwamba nafsi inachukua vitu na kuvileta kwenye nini? Kwenye moyo. Ukiota ndoto mbaya ya kukuumiza, kitu kinachopata shida kwako ni moyo wako. Hata huu wa kawaida tu ukiamka asubuhi sana, yaani huu wa kawaida wenyewe unapata shida, lakini ule wa ndani unakuwa umepigwa. Na kwa sababu hiyo nafsi ina uwezo wa kuunganisha agano kati ya mtu na ulimwengu wa roho wa giza, kwa sababu ina uhuru wa kwenda popote na kufanya chochote saa yoyote. Inachotaka kufanya nini? Ni kuja kuharibu mfumo. Mfumo, kumbuka tulikotoka nini? Mfumo. Hebu tupungiane. Jamani, nani ambaye amepata kitu fulani kimoja tu, yani kitu fulani hivi, yani ambacho amazing vitu Umeona? Hivyo ndivyo ambavyo mfumo wa mtu upo. Kwa hiyo adui akitaka kuvuruga anatumia njia ya kuingilia mfumo wako wa wapi? And this is very important. Hii ni deliverance nzuri sana. Yaani tukiomba maombi ya staili hii yatakusaidia sana, kwa sababu ni maombi yanayokurudishia hali yako unayotakiwa kuwa nayo. Hali yako unayotakiwa kuwa nayo. Unarudishwa kwenye origin ya kwako. Nyanyua mkono wako kwa Bwana. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, asante kwa kuniona na kuona hali yangu jinsi ilivyo, inahitaji matengenezo. Sema Bwana Yesu, mimi niko tayari kupata matengenezo. Niko tayari kusaidiwa. Niko tayari kusaidika. Naomba unisaidie Bwana, katika jina la Yesu. Sikia, wako watu ambao tunaambiwa hivi, tunafundishwaga, kuna masomo haya, masomo hasa ya deliverance yanatufundisha mambo ya nguo za kurithi, majina ya kurithi. Unafikiri attachment yake iko wapi? Yaani mimi kuvaa nguo ya marehemu na kubeba ugonjwa wa marehemu. Yaani ukitumia elimu yako ya kawaida ya darasani, hata kama una PhD, itakwambia yani how. By the way, nimeifua. Yani ndio maana watu wengi sana wenye elimu kubwa kuwasaidia ni kazi. Ninaenda kuhubiri mahali fulani, kuna maprofesa kwenye chuo kikuu fulani, kwenye chepo, Siku ya Jumapili kuna maprofesa. Wale maprofesa maarufu unaowafahamu, profesa sijui wa nini wa nini wa nini, wataalamu wengine wameshastaafu, yani wamekubuhu. Kuja kwenye ibada, tunamuona kabisa anajitikisa ili akusikilize. Yaani wanakuangalia kwa jicho la kitaalamu, la kitaaluma. Alafu unaona anatingiza vichwa, okay, it makes sense. Nimepiga injili karibu masaa mawili. Nimetoka pale, unajua nilipotoka pale nje baada ya ibada, wakaja wakasema, kijana, unatakiwa umshukuru Mungu sana. Nikamwambia namshukuru Mungu amenisaidia leo kuhubiri. Sasa mshukuru Mungu umefanikiwa kuingiza kitu kipya kwangu. Yaani mimi ndio nimshukuru Mungu. Nasikilizaga mahubiri yani sielewi elewi. Leo kuna kitu kipya umeingiza kwangu. Yaani mshukuru Mungu. Afu akaondoka zake. Yaani una issue yani umeingiza afu niache. Elimu yako ya kawaida kukuambia eti ukikalia kiti cha bibi yako au kiti cha urithi, au umepewa jina la kurithi, alafu unaambiwa hilo jina lina shida. Kwa elimu ya kawaida haina maana. Lakini jina la mtu limebeba sifa ya mtu. Sifa ya mtu inatawaliwa na nafsi ya mtu. Kwa hiyo jina lolote ulilonalo linakuwa attached, linakuwa sambamba na nafsi yako. Kumbuka mfano wa Mwalimu Musa na watu waliokuwa wamemshika nyuma. Kwa hiyo nakufundisha sasa kitu cha mwisho mwisho hichi, sawa, kwa sasa hivi, afu tutaendelea baadaye. Baadaye ndio ujiandae kuomba, usile sana maana utatapika sana. Sawa. Nisikilize, nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri kabisa. Sikiliza vizuri kabisa. Jina lililobeba roho. Mtu anapokufa roho yake inatengana na mwili wake. Mwili tunauzika kaburini. Nisikilize vizuri. Mwili tunauzika wapi? Kaburini. Nafsi yake inaenda wapi? Inatafuta jina lake lilipo. Na haiendi sasa kama nafsi, zinaenda zile roho. Zinafuata jina la Hilda. Jamani, kama kuna Hilda hapo unisamehe. Au Debo. Bibi yake alikuwa anaitwa Hilda jamani. Unajua tulipokuwa tunampa ili jina, tulipokuwa tunampa ili jina bwana, tuliona huyu yani ndio bibi yetu kabisa, ndio mama yetu, mama yetu marehemu alikufa jamani, tumepata mama jamani, huyu ndio mama. Au mama mwenyewe alipokuwa hai ndio alimpa huyu jina. Kwa nini alimpa jina? Alimpa jina kwa sababu tulikuwa tunataka kama tulivyomuona mama yetu, tumuone mama yetu kutokea kwa huyu mtoto. Hatusemi tu, ila kama mama yetu alikuwa mbea, basi. Kama mama yetu alikuwa mlevi, alikuwa mchawi. Sawa. Biblia inasema hivi, agano la mtu lina nguvu kukitokea mauti. Vitu vingi ambavyo watu wanatembea navyo ni vitu vya kiagano. Hizi roho mbaya ambazo zinatembea na mtu kwa kiwango cha kushika nafsi ya mtu ni ziko kiagano. Kwa hiyo mtu anapokufa mwenye hizo roho, roho yake ile roho ambayo ni yeye, ile iliyoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu inaenda mbinguni, mwili unaoza kaburini, lakini zile nafsi ziko zikitangatanga kumtafuta mwenye jina, zinaenda kujipachika nyuma ya nafsi yake. Yuko kijana ambaye baada ya baba yake kufa akaanza kuwa mlevi wa kupindukia. Baada ya baba yake kufa. Kwa sababu gani? Baba alisema, yani mimi nikiondoka mwanangu ndo atabeba kila kitu. Hakupewa jina la baba yake, lakini alipewa urithi na agano la vile vitu ambavyo baba yake alikuwa amevibeba kwenye nafsi. Sasa sisi ndio tunavikolezea na kuvitengenezea mazingira kabisa. Mtu akifa tunafanya na mila za tunavikolezea, tunavitengenezea mazingira mazuri kabisa, kuviingiza kwake. Kwa hiyo mpe na kofia, mpe na koti, mpe, yani huyu ndio babu yetu. Tunaviongezea.
Tunajaribu kuziambia zile nafsi, zile roho, tunajaribu kuziambia hivi, msiende mbali, yupo mtu wenu. Kwa sababu haziwezi kufanya kazi kwa mtu aliyekufa. Akishakufa zinaondoka, zinatafuta mahali pa kukaa. Zinaenda kwenye vitu vyake, na kitu kimojawapo ni nafsi yake, mahali ambapo itakimbilia. Na nafsi inakimbilia kwa mtu mwenye jina. Huo ni mfano tu wa jina na baadhi ya vitu vya kurithi kama ardhi ambazo zina uhai na kukaa na vitu vingine. Kwa umeona mambo yalivyo mengi na muda ulivyo mchache. Kwa staili hii huna muda wa kupoteza kwenye maisha. Ukisikia watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa, haya ndio maarifa anayokupa. Haleluya. Mmenielewa? Sasa hapa nimezungumzia moyo, nafsi na roho. Nimebakiza kitu kimoja tu. Hiyo ndio tutachomoka nayo. Kutokea hapo tutaikamata nafsi, kamata moyo. Nachotaka kwanza tupate matengenezo, sawa? Tufunguliwe huko ndani, alafu tuombe nguvu za Mungu kwa ajili ya restoration. Nataka ukiabudu sauti yako ifike mbinguni. Watu wengi sauti zetu zinaishia duniani. Wanasema yani tumeimba leo. Na kitu ambacho watu hawajui iko hivi, unaweza ukaimba alafu ukatoka una amani, ukasema yani leo nimemuimbia Mungu. Ulikuwa unajifariji. Yaani una matatizo mengi huku ndani, kwa hiyo ulipoimba umejifariji, lakini mbinguni hakuna kilichofika. Yaani umejitengenezea wewe uendelee kuishi tena, kesho matatizo yarudi tena. Lakini tunatakiwa tukimuimbia Mungu tumfikishie, ili mbingu zikisikia sauti ziachilie majibu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaimbaga kanisani na nyewe waimbaji, kama kuna waimbaji hapa, jifunze kuimba kutokea juu kuja chini. Usiimbe kutokea huku kwenda juu. Jifunze kumpelekea yeye aliye juu ya vyote. Anafikishwaje? Hali yako ya ndani ikoje? Haleluya. Mtu mmoja alikufa akiwa ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu. Ameandaa bonge la ibada na akakaribia kufa na akafa wakati ibada imebaki siku chache sana. Wale watu wakasema, jamani, kwa kumwenzi marehemu na mke wake, jamani, ile ibada tuifanyeni tu. Tutaalika vikundi vingine, lakini tusiache kuifanya ile ibada. Tarehe ngapi? Tarehe 25. Haya, twendeni. Kwa watu wakajiandaa, walishamzika, wakasema tutafanya tarehe 25. Walipofika tarehe 25 wakajaa. Yule jamaa kule mbinguni akakumbuka. Unajua mbinguni mawasiliano yanaendelea. Tunakumbuka habari ya Lazaro na tajiri na Ibrahim. Yaani mawasiliano yanaendeleaga kuhusu huku duniani. Yaani yanaendeleanaga. Tusema tu hakuna ushirika kati ya waliokufa na walio hai. Lakini akaomba yule jamaa akasema, naomba nione hii tarehe 25 wamenikumbuka. Mbinguni malaika wa zamu akamwambia, huku duniani hauwezi kuona kwa sababu hakuna ushirika kati ya waliko mbinguni na walioko duniani. Ila mbinguni sisi tunasikiaga sauti. Kwa sisi tutakusikilizisha sauti. Ibada saa ngapi? Saa 9. Basi saa 10 hivi watu ndio watakuwa wamejaa. Saa 11 ndio tutakusikilizisha. Sawa. Okay. Kwa muda ulipofika, malaika akafungua speaker akamwambia sikiliza. Akasikiliza. Mbona nasikia sauti moja tu jamani, afu sauti ya mke wangu jamani. Kwa ina maana wamemwacha mke wangu kwa sababu mimi nimekufa. Malaika akamwambia sikiliza, huo ukumbi umejaa mpaka nje huko duniani kwa taarifa yako, ila huku mbinguni hatupokeagi kila sauti. Tunapokea sauti ya aliyeimba katika roho na kweli. Hao watu wote hapa wengine wamekuja tu kwa ajili ya kujifariji nafsi zao kwa sababu umekufa, lakini hawakuja kumwabudu na kumsifu Mungu. Sasa hebu muulize jirani yako, ukiendaga kanisani unafanyaga ibada? Muulize, unajifanyia ibada au unamfanyia? Watu wengi tunajifanyiaga sisi, tunajifarijigi. Tukija hapa tunaona jamani, tunapoomba asikia anajibu.
Usikiae maombi ujibuye kwa moto. Hapo ujue kuna ombi ambalo anataka lijibiwe kwa haraka. Yaani analisisitizia, yani anampanga Mungu. Yaani Mungu hahitaji hizo mbwembwe. Moyo wako ukiwa vizuri, hata kama unaimba sauti ya 100, mbinguni wanasikia. Unaweza ukawa na sauti nzuri. Duniani kuna waimbaji wengi sana wana sauti nzuri, lakini hawamwimbii Mungu. Angalia jirani yako. Nimesema muangalie jirani yako, afu muulize hivi ukiimbaga? Wengi hapa mnaimba kwa hali ya nafsi zenu. Nilikwambia nafsi ina kiherehere, ina maumivu, ina mauchungu. Mtu anaweza akajua, yani siku hizi waimbaji wanakatabia siku hizi. Wakiimba yani wanaendaga mpaka chini na kuweka kichwa chini, yani kwamba kuna kitu kimeingia yani ndani, yani mtu analala mpaka chini yani. Alafu ukimaliza hapo kutana naye kwenye daladala mkanyage. Siku moja nilikuwa natoka kwenye semina ya Mwalimu Kasege pale Jangwani, miaka ile 2003 pale Jangwani. Natoka hivi, niko na gari naendesha. Sasa wapendwa, tunakimbia. Bwana wewe. Nikataka kumgonga dada mmoja. Yaani sijamgonga tu hivi. Akafungua kioo akasema, wewe wewe wewe. Bati yako natoka kwenye semina. Akapandisha huyo. Roho wa Bwana akanikumbusha huyu dada alikuwa wakati wameitwa watu kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu pale mbele. Ilikuwa ni mwilini. Moyo uliotengenezwa lazima uwe moyo mpole. Roho ni mpole na mnyenyekevu. Sasa umeona matatizo tulionayo. Unahitaji matengenezo. Yaani unahitaji reformation within you, ndani yako. Ndio point yangu ya msingi hiyo. Tukifanikiwa kutengeneza huku ndani, ibada zetu zitakuwa za kweli, sadaka zetu zitakuwa za kweli mbele za Mungu, maombi yetu tutakuwa tunamfanyia Mungu maombi ya kweli kabisa, ya ukweli. Sawa eh? Tuacha vinyongo, chuki, utakuwa mwelewa. Wakati mwingine hata neno la Mungu linafundishwa hapa, huwezi kupokea. Maandiko yanasema maandalio ya moyo, jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba mwenye kazi ya kuandaa moyo ni wewe. Useme, Bwana, andaa moyo wangu kwa ajili ya neno lako. Wewe ndio unatakiwa kuuandaa kwa ajili ya neno la Bwana.